Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiendelea leo ikiwa ni mwezi 28 katika mwezi wa Dhulqa'da fungu pili mwaka 1446 Hijiria. Risala hii imejikita zaidi katika upande wa ahkamu al-udhiya, hukumu za uchinjaji, ambayo imeandikwa na Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazrui. Na leo biidhnillahi karimu insha Allah ataelezea shurutuha, ay masharti yake hayo al-udhiya. Tulisoma jana kuthibiti kwake katika Qur'an na Sunna na ijmaa ya wanachuoni, kadhalika hukumu yake, kwa tukasema wametofautiana wanachuoni. Wako wanaona ni lazima kwa yule ambaye mwenye uwezo, na kama hakufanya hivyo atapata madhambi, na wako ambao wanaona kuwa ni sunna yenye kuongotezwa, lakini yule mwenye uwezo akiacha inachukizwa, ni makuruhu hilo jambo. Na tukaona dalili za wale wenye kusema kuwa ni lazima ni adillatun qawiyatun bal aqwa. Kadhalika tukaona kuwa haitoshelezi mtu kutoa kima kiasi cha pesa kwa ajili ya kuchinja al-udhiya, na tukasoma wakati wake ni kuanzia baada ya sala Idi mpaka mwisho wa siku zile za kuchinja, ambao ayamu tashrik, siku za kukosha nyama, mwezi 13. Likizama jua ile ndio itakuwa ndio mwisho pale kuchinja. Leo anaelezea shurutul udhiyati wa mawani'uha. Tunaanza darasa yetu hapo katika karatasi nambari 4. Shurutul udhiyati, masharti ya udhiya. Kadhalika wa mawani'uha, na vizuizi vyake. Mawani, vizuizi vya udhiya, vitu ambavyo vikipatikana udhiya inakuwa haitakikani kuchinjwa. Wa mawani'uha, na vizuizi vyake. Amma shurutuha, ama masharti yake ya udhiya, an takuna mulkan lilmudahi ghairu maghsubatin au masruqatin au marhuna au amanatin au ghairuha. Anasema an takuna mulkan lilmudahi, kwanza kiwe hicho kichinjwa ni chenye kumilikiwa kwa yule mchinjaji, awe ni cha kwake, amekimiliki. Ghairu maghsuba, kisiwe kichinjwa hicho ni chenye kuporwa. Mathalan, tutataja sana mbuzi kwa sababu ndio watu wengi wanachinja mbuzi. Ukiacha mbuzi katika miji yetu, watu huchinja nini? Ng'ombe. Basi katika miji yetu ndivyo vitu hivyo tu, ni mara chache sana ngamia au kondoo. Sasa mbuzi ameporwa, wewe ukaletewa ukamnunua ukachinja, haitofaa. Au masruqa, au ikawa ni mbuzi wa kuibiwa, umeiba mbuzi sehemu, afana Allah wa iyyakum, unataka kuchinja al-udhiya, itakuwa la yajuz, haifai. Au marhuna, au ikawa asiwe ni marhuna, kile kichinjwa kwa kimewekewa rehani, kwa sababu kitu kikiwekewa rehani si cha kwako, ni mithili kama ni umewekewa kisha mwenyewe atafanya nini? Atakuja kukifuata. Kwa hiyo haitofaa. Au amana, au ikawa ni amana, umepewa ni amana ya watu, hii amana yangu nikamatie, imeeleweka, hii amana yangu nikamatie, lakini ile amana wewe ukiichukua ukaitumia haitofaa. Au ghairuha, au zisizokuwa hizo katika vitu ambavyo havifai kufanya nini, yule mbuzi kutasarraf, ikawa wewe unamtumia. Jambo la pili, antakuna min bahimatil an'am, au hicho kichinjwa ni katika wale wanyama Wanyama hoa, wanyama wa mifugo ambao wametajwa katika aya, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Bahimatul an'am ni wanyama wa mifugo. Bidalili alayati, kwa dalili ya aya ambayo tumesoma hiyo, wa fi'lihi, na kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja bahimatul an'am, wa amrihi sallallahu alaihi wasallam, na amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuchinje bahimatul an'am. Bahimatul an'am ni wanyama gani? Tumetaja jana katika kitabu, pia ametaja Sheikh kuwa ni nani? Al-ibil, ngamia ambayo naqatu, au nani? Al-baqar, ng'ombe, au al-ghanam, ngamia, afwan al-ghanam manake mbuzi na kondoo, au kondoo na mbuzi, wanne. Na hakuna sharti lazima awe dume, hakuna sharti wote, akiwa jike akiwa dume. Na hili jambo biittifaqi ulama, kwa makubaliano na chuoni, yeyote afaa, akiwa jike au dume, si lazima dume. Akipatikana dume fabiha wa ni'ma, ni bora. Akipatikana dume ni bora zaidi, kwa sababu dume ni bora kwa sababu ya ukubwa wake na ile nyama itakuwa ni nyingi, watu watafanya nini? Wataenea. Lakini hakuna sharti lazima yule mnyama awe dume, hakuna sharti hiyo. Jambo la tatu, antakuna balighata sinni, awe amefikia umri almu'tabari, umri ambao wenye kuzingatiwa shar'an, kisheria. Kuna umri ambao unazingatiwa kisheria, atakiwa mnyama huyo afikie umri huo. Kivipi? Bi an yakuna thaniyan, awe thaniyan. Thaniyan nini? Ataelezea. Athani ni nini? Ataelezea. Thani maana yake afikie kikomo cha ule umri ambao wahitajika, atataja ni umri gani. Ni hadithi, katika hadithi ambayo imekuja, la tadhbahu illa musinnatan, musichinje isipokuwa mnyama ambaye amekomaa, amefikia umri. Kwa sababu musinna, neno hili maana yake wa hiya allati balaghat sinnan muayyanatan, ni yule ambaye amefikia umri maalum wenye kuhitajika, ndio musinna. Imeleka. Illa an ta'sura alaykum, isipokuwa mtakapokuwa kuna uzito kwenu nyinyi, muchinje mnyama ambaye ni musinna. Na hasa hasa hapa kusudiwa musinna, ma laha sanatun min alma's, ni yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa akielezea masahaba, muchinje musinna yule ambaye ni mbuzi amefikia umri wa mwaka ngapi? Mwaka mmoja. Ndio maana hiyo hadithi akasema illa an ta'sura alaykum, ikiwa tabu kwenu nyinyi, kwa sababu ta'sura maana yake ai an yashuqa alaykum, ikiwa ya tabu kwenu nyinyi, fatadhbahu jadh'atan, basi mtachinja nini? Jadh'atan. Jadha nini? Jadha ni kondoo, ma laha sittatu ashhuri, yule ambaye ana miezi mingapi? Miezi 6, minadhani, katika kondoo. Sasa mkishindwa, mkikosa mbuzi ambaye ana umri wa mwaka mmoja, basi chinjeni kondoo. Fatadhbahu jadh'atan, chinjeni kondoo minadhani. Minadhani maana yake ndio kondoo ambaye ana umri, ana nusu mwaka, yani nusu ya mwaka, ana miezi 6 ambayo ni nusu mwaka. Kwa fatadhbahu jad'atan, mtachinja huyo kondoo, au fatadhhabu jad'atan minadhani, mtachinja huyo kondoo ambaye ana miezi 6. Atataja, ataelezea Sheikh mwenyewe. Wathani, na ithani iliyotajwa hapo juu, minal ibili, kutokana na ngamia, ili aite huyo ngamia ni thaniyatun au thaniya. Huyo ngamia katika neno thani, yeye ma tamma lahu khamsu sinin, ni yule ambaye amefanya nini? Ametimia umri wa miaka mingapi? 5. Kwa ngamia atimie umri wa miaka mingapi? 5. Wa minal baqari, na katika ng'ombe, katika thani ma tamma lahu sanatan, ni yule ambaye ametimia miaka mingapi? Miaka 2. Kwa ng'ombe akitimia miaka 2 atafaa kuchinjwa nini? Al-udhiya. Jambo muhimu sana hili unatakiwa uelewe, usichinjie chinjie tu vidamu vya watu. Wa minal ghanami, na katika mbuzi, Ma tamma lahu sanatun, ni yule ambaye ametimia miaka mingapi? Mwaka mmoja. Kwa mbuzi akitimia mwaka mmoja itafaa kuchinjwa. Waljadha, na kondoo nisfu sanati, ni yule ametimia nini? Nusu mwaka. Miezi mingapi itakuwa? Miezi 6. Na hii ndio kauli ambayo ni kauli ya Hanabila na wanachuoni wengi wamekwenda hivi kwa nusu mwaka, lakini hata Ash-Shafi'ia wanaona mpaka kondoo afike mwaka ngapi? Mwaka mmoja. Lakini hii ndio kauli ambayo inatumika sana, ni hii ambayo wanachuoni wengi wamekwenda na kauli hii. Kwa hiyo huo ndio umri wa hawa wanyama. Ngamia tumesema miaka mingapi? 5. Ng'ombe miwili, mbuzi mwaka mmoja, kondoo miezi 6. Hawa ndio watafaa kuchinjwa wakifikia umri huo. Amma mawani'uha, ama vizuizi vyake hawa wanyama, fahiya aluyubu almani'atu, nazo ni zile aibu ambazo almani'a, zenye kuzuia, minal ijzai, kutokana na kunini? Kutosheleza kuchinjwa. Kuna aibu hizo zinazuia kutosheleza yule mnyama kuchinjwa, na hili lafaa kwa kila ambaye atakayeingia katika ibada hii kufahamu, na wale ambao wanauzia watu wanyama watakiwa fahamu. Katika hizo aibu, hiya almadhkuratu fi hadithi al-Bara ibn Azib, na hizo aibu ni zenye kutajwa katika hadithi ya al-Bara ibn Azib. Qala, amesema qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisimama kwetu sisi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema arba'un, mambo manne, la tajuzu fil adahi, haifai kwa wale vichinjwa mambo manne wakiwa nayo, ndo maana yake arba'un khisal, mambo manne la tajuzu fil adahi, hayafai kwa vile vichinjwa wakiwa nayo mambo hayo manne. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja la tajzi, haitoshelezi. Aibu hizo au mambo hayo manne wakiwa nayo hayatoshelezi. Jambo la kwanza katika zile aibu, al-aurau albayinu awaruha, ni uchongo. Al-aura, kuwa chongo yule mnyama, albayinu awaruha, ambao uchongo wake uko wazi. Albayin maana yake dhahir, albayin maana yake aldhahir, unaonekana. Awaruha, ule uchongo wake unafahamika, unaonekana, huyu ni chongo. Kwa chongo, mnyama chongo hatofaa kuchinjwa. Walmaridhatu, kadhalika mnyama mgonjwa, albayinu, ambaye iko wazi, maradhuha, maradhi yake yako wazi. Maradhi gani? Yataelezewa kwa ufupi fupi. Kwa yule mnyama akiwa mgonjwa na maradhi yake yako wazi, yanaonekaniwa, haitofaa kuchinjwa. Aibu ya ngapi? Aibu ya pili. Wal arja'u, na tunaita arja ni ile dosti, kwa lugha nyingine tutasema ichego, kilema. Kilema kweli? Sawa, kilema, lakini ni yule dosti ambaye anachechemea au mguu mmoja hana, vitu kama hivyo. Kwa wal arja, yule kilema, albayinu arajuha, ambayo kilema chake ni chenye kuonekana. Aibu ya ngapi hiyo? Ya tatu. Walkasiru allati, na yule ambaye amevunjika, ndo alkasir, inkasara, kimevunjika au amevunjika? Alkasir yule aliyevunjika. Ko walkasiru allati, na yule aliyevunjika ambaye la tanqa, aliyevunjika ambaye la tanqa, manake hatoi, yani hawezi kutoa ule uboho. Uboho unajua ule mukh ambao uko katika mifugo, mwaita vipi Kiswahili? Ule ambao unafyonza kisha unatoka kama mweupe ule, eh? Hamjui Kiswahili? Basi ule kama mafua fulani meupe. Kwa hana ule, amevunjika kisha hana ule, ataelezea Sheikh. Al-ajfa'u, ay maana yake ad-dha'ifa, mnyama ambaye ni dhaifu pia haitofaa kuchinja.
Wal amalu ala hadha alhadithi, na juu ya kufanyia kazi hadithi hii, inda ahli alilmi, mbele ya wanachuoni wameelezea kama hivi. Alula, huyo mnyama wa mwanzo, alaura, ambaye ni chongo, albayinu awaruha, ambaye chongo wake uko wazi, wa hiya allati, ni yule chongo ambaye in khasafat ainuha, jicho lake ima limezama ndani, maana yake jicho lake limezama halionekani, au barazat ay dhaharat, au limetokeza limedhihiri, jicho liko limetoka lakini halioni. Tunamwomba Allah sote atuepushe, afana Allah iyyakum, na ambao Allah amewapa mtihani huu aondoshe. Ni mamoja, in khasafat, limezama ndani, ainuha, jicho lake, au barasat, au lime nini, limedhihiri, limetokeza, haitofaa muda wa kuwa nini, ni chongo. Watulhaqu biha al-amya, ataunganishwa hapa hapa yule ambaye ni kipofu, allati la tubsir, ambaye hafanyi nini, haoni. Athania, wa pili. Kwa hiyo ina maana aibu ya kwanza ni nini? Uchongo. Ni mamoja, chongo yake iko ndani au imefanya nini, imetokeza. Kadhalika utaunganishia hapo hapo nani, kipofu. Hii ni katika wanyama jamani, si wanadamu. Usiseme mwanadamu hafai kuwa naye, usiaminiane naye huyu chongo. Haina maana hiyo. Athania, wa pili. Wala usije ina maana ukiwa chongo huruhusiwi kufanya nini, kuchinja. Si wewe mtu, akusudiwa mnyama. Wa pili, almaridatu, mgonjwa, albayinu maraduha, ambaye ugonjwa wake uko wazi, kalhumma, kama ambaye ana homa. Homa si kwetu mpaka wanyama apiga, ana homa kali, hatochinjwa. Waljarab, kadhalika jarab ni upele au ukurutu, ana ukurutu, lakini wa ukurutu aldhahir, wenye kuonekaniwa, unaonekana huwa hapo ukurutu hapo nao, sawa. Mwenye ukurutu aldhahir, ambao kwa dhahir, walmashuma, kadhalika yule mwenye kasoro mbaya, ana jeraha pengine baya, ana maradhi mabaya, pia hatuchinjwa. Wakadhalika, na hivyo hivyo, ma asabaha sababu almaut, yule ambaye atakayepatwa na sababu ya kifo, mauti, hatochinjwa. Mfano, Allah ametaja katika aya, hurrimat alaykum almaitatu waddamu, mpaka mwisho wa aya, wama uhilla lighairi llahi bih, mpaka mwisho wa aya. Kisha Allah akasema walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatiha wama akala as-sab'u, hawa wanyama hawa haifai. Hurrimat alaykum, imeharamishwa kwenu nyinyi kuwala. Sasa mnyama yoyote atakayepatwa na moja katika sababu za mauti, mauti yenyewe ni yapi? Ndio ayataja. Mfano kalmunkhaniqati, kalmunkhaniqati, almunkhaniqa ni yule ambaye aliyekufa na aliyekufa kwa kukanyagwa koo au kunyongeka koo, kunyongeka koo, fahamu, pengine amenyongwa au yeye mwenyewe katika kutafuta chakula akajifanya nini, akajinyonga, akajipinza, akajinyonga, akafariki, haitofaa. Wa kwanza. Walmawqudhati, almawqudha ni yule ambaye alifariki, aliyekufa kwa kupigwa, akapigwa na kitu kizito akafariki, au akapigwa tu akafariki, haitofaa kumchinja katika udhiya, sababu tayari ndio ameshakufa na amekufa kwa kifo hicho. Walmutaraddiyati, kadhalika mutaraddia ni yule ambaye aliyekufa kwa kuanguka, alianguka akafariki, haitofaa kuchinja. Wanatiha, wanatihati ni yule ambaye aliyekufa kwa kupigwa pembe, mwenzake akampiga pembe, si inatokezea, mwenzake akampiga pembe akafa, haitofaa. Wama akala sab'u, na yule ambaye aliyekufa kwa kuliwa na mnyama. As-sab'u ni wale wanyama mbuai. Wajua wanyama mbuai kama chui, namir au asad, simba au fisi, kama hao wakamla, haitofaa pia huyo kufanya nini? Kuchinjwa. Na akaliwa na nini? Nyuki aweza kumla mbuzi, tuseme ameliwa na nyuki akafa, ndo basi ni hatofaa.
Utaunganisha hapo hapo. Sawa? Barakallahu fikum. Kwa hiyo aibu ya pili ni nini? Ni maradhi. Ndo kama hayo maradhi makubwa makubwa yote unayoona. Athalitha, watatu, al-arja, al-arja'u al-bayyin dhal'uha, yule ambaye ni tumeambiwa nini? Kichegu ambao uko wazi uchegu wake. Dhal'uha ni hiyo kichegu maana yake. Dhal'uha maana yake arajuha. Ndio hii itakuja kwa dad, dhal'uha yote maana moja, na dhal'uha zote maana moja, maana yake arajuha, ule kilema chake kiko wazi. Wa hiya allati, na huyu yule ambaye la tastati'u, hawezi muanaqata as-salimati fil mashi, ni yule ambaye hawezi muanaqata as-salima fil mashi, hawezi kutembea na yule ambaye au hawezi kuchanganyika na yule ambaye mwenye afya yake iliyosalimika. Yeye hawezi kutembea, akitembea na wale wenzake ambao afya zao zimesalimika hawezi kujichanganya, hawezi kutembea. Utamkuta fanya nini? Anacheguria, anapitwa na wenzake siku zote, yuko nyuma, anapitwa na wenzake. Wakadhalika maqtu'atu rijlain, huyu kichegu mwenye kuchechemea, pengine mguu wake umefanya nini? Mguu mmoja fanya nini? Umekatwa, au mguu mmoja fanya nini? Ni mdogo na mkubwa, si inatokezea? Hasa shekhe anasema unganisha hapo hapo yule yule ambaye maqtu'atu rijlain, ambaye amefanya nini? Amekatwa miguu yote miwili. Si wako hao wanyama hawana miguu miwili, pia naye hatofaa kuchinjwa. Inafahamika? Aina. Kwa ina maana huyo ngapi? Watatu. Arabia, wa nne, alkasiratu, yule ambaye amevunjika, au alajfa, alajfau alhazila, ambaye ajfa tumesema ni yule ambaye alhazila maana yake ai adhaifa, aliyedhoofika, aliyedhoofika, aliyedhaifu, allati ambaye la tunqa, ani hawezi kutoa, au laysa fiha mukhun fi idhamiha, ambaye hana nini? Hana ndani yake uboho katika nini? Idhamiha, katika mifupa yake uboho. Sijui muita vipi nyinyi Kiswahili kingine, lakini ule urenda ule ambao uko katika mifupa ya mnyama mbuzi, ukivuta ule unakuja ule. Na kuna baadhi ya watu kama hajapata mbuzi ana ule hakubali, baada ya kuchukua shoka sana piga avunja apate ule. Sasa mbuzi ambaye hana ule hawezi kuchinjwa. Lakini chunga, sehemu nyingine yule mfupa una ncha, ukifanya unajichoma na kutoa damu ule uboho, si ubongo, uboho. Hadhihi aluyub, aibu hizi, almani'atu min alajza, ni aibu ambazo ni zenye kuzuia min alajza, kufaa ujuzu, zinazuia kufaa yule mnyama kuchinjwa. Famata wujida wahidun minha, wakati wowote atakapopatikana moja kati ya hizo aibu, fi bahimatin, katika mnyama, lam tajiz at-tadhiya, haitofaa kuchinjwa biha wanyama hao, lifaqdi ahadi shuruti, kwa sababu kwa ajili ya kukosekana moja ya masharti, wa huwa salamatu min aluyubi, nayo ni kusalimika kutokana na nini? Aibu, almaniati, yenye kuzuia, min alajzai, katika kufanya nini? Kufaa kujuzu yule mnyama kuchinjwa. Kwa hiyo ikipatikana moja katika hizi sababu,